Ongezeka mpaka kufikia wananchi 400 na lakini siku iliyofuata mpaka kufikia jana vitambulisho 710 viligaiwa kwa wananchi wa wakazi wa wilaya ya Temeke. Kuna watu ambao wana shauku na wana hamu ya kupata vitambulisho vya taifa. Kama vile tunavyotambua, vitambulisho vya taifa ni kitambulisho muhimu sana ambacho kimegusa katika nyanja mbalimbali. Nyanja hizo kama vile katika huduma za afya, watu wanahitaji kadi za bima, wanapaswa kuwa na vitambulisho vya taifa. Lakini pia wale ambao wanasafiri wanahitaji kupata pasipoti, pasipoti zinahitaji namba za taifa. Lakini pia watu wanakwenda kusajili kampuni mbalimbali, BRELA, nao wanahitaji vitambulisho, na watu wengine mbalimbali wanahitaji vitambulisho. Hivyo basi, kutokana na shauku hiyo, watu wengine wamekuwa wanakuja bila ya kutumiwa ujumbe mfupi, yani SMS. Wakifika hapa wanasababisha zoezi linakuwa gumu, kwa sababu ili tuweze kupata kitambulisho inabidi tutumie ule ujumbe tuweze kumtafutia anatoka katika kata gani na kitambulisho kipo katika eneo gani, tuweze kumgaia kwa urahisi. Basi kwa mtazamo huu, ningeomba nitoe wito kwa wananchi ambao wanakuja kufuata vitambulisho katika ofisi zetu za mamlaka za wilaya, wazingatie kupata ujumbe mfupi ambao unatuonyesha sisi njia sahihi ya kuweza kuwagaia vitambulisho bila kupata msongamano wowote.
Kwa siku tunapokea takribani wananchi 1000 wanaokuja ambao wamepokea message kuja kuchukua vitambulisho vyao, na tumejipanga kama taasisi kuweza kuwahudumia na kuhakikisha huduma tunatoa huduma bora. Kwa hiyo lengo letu sisi kama viongozi ni kutembelea kuona sana mapungufu na kuweza kuyatatua ili sasa huduma ambayo tunaitoa isiweze kuwa na malalamiko na wananchi waweze kuhudumiwa kwa wakati. Kwa hiyo nitoe tu rai wananchi ambao hawajapokea message waendelee kuwa wavumilivu, wawe na subira, lakini ukipokea message usikae nayo kwa kipindi cha zaidi ya siku 30, kwa sababu tumeweka utaratibu kwamba mwananchi akipokea message anatakiwa ndani ya siku 30 aje achukue kitambulisho chake. Asipofika ina maana amekaidi. Wale ambao hatakuja kuchukua vitambulisho vyao ndani ya siku 30 tutavifunga vitambulisho vyao na namba zao. Kwa hiyo hawawezi kupata huduma sehemu yoyote kwa sababu namba zao zitakuwa zimefungwa na walipokea SMS lakini hawakuweza kufika kuchukua kitambulisho. Kwa hiyo kwa wananchi ambao hawatachukua vitambulisho, labda nitoe tu wito kwamba wajitahidi wachukue vitambulisho ndani ya muda husika, kwa sababu ni kweli tunaenda kufunga namba zao na vitambulisho vyao mpaka pale serikali itakapotoa utaratibu maalum wa namna ya kuweza kuhuisha hivyo vitambulisho kwa wale ambao walikaidi maelekezo halali ya serikali.
Vitambulisho hivi vimepangwa kwa alfabeti na kwa kata maalum. Mteja anapofika, tunaangalia ni kata gani, tunaenda kuangalia kwenye alfabeti husika. Anapopatiwa kitambulisho chake kinasomeshwa kwenye mfumo wetu ili ionekane tayari mteja alishapatiwa kitambulisho.
Sisi wenyewe tulifuatilia tangu 2012, tulipata changamoto tukawa tunateseka sana jinsi ya kuvipata. Hata kwenye nafasi za ajira hizi tumepata changamoto sana kuvipata. Ila kwa sasa hivi nafurahi sana kuvipata, kwa maana kitanisaidia mimi na maisha yangu hapo mbele.